Habari yako mwana SNS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa. Ni siku nyingine tena tunakuletea episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na kuomba radhi sana kwa sauti yangu, lakini naamini tutakwenda tu vizuri, lazima kazi iendelee. Leo nataka tuangalie masuala ya fedha. Ni kitu ambacho kinasumbua sana mahusiano mengi. Ni kitu ambacho imekuwa ni swala, wengine ni tabu, kwa maana ya kwamba kulizungumzia kwao ni ngumu sana, imekuwa issue. Kwa hiyo mimi napenda kujifunza. Nimewahi kwenda kwenye semina ya Let's Talk Finance, nikakutana na bwana mmoja anaitwa Edmund Munyagi. Nilipenda the way alivyofundisha, lakini kwa ujumla lile jukwaa zima lile lina mafunzo mengi. Kwa hiyo nimemleta hapa iwe fursa kwako pia kumfahamu na uweze kujifunza kwake. Huyu Edmund Munyagi yeye ni anajiita trainer kwa maana ya mkufunzi, lakini pia ni personal finance coach na anafanya biashara zake nyingine, hatajitambulisha. Kwa hiyo ni vizuri sana leo tunajifunza masuala ya fedha. Tunaanzaje kuyazungumzia? Ila kabla hatujaanza nataka nikuulize swali wewe. Hivi wewe ulishawahi kumkopesha mpenzi wako? Au unaweza kumkopesha mpenzi wako? Kama uliwahi kumkopesha, nini kilitokea? Alirejesha au alizunguka zunguka tu hivi afu ikawa imeishia hapo? Kwa hiyo majibu nategemea nitayakuta hapo kwenye comments. So welcome to Fix You with Kamurin. Karibu sana Edmund.
Asante sana, asante sana. Yeah, nashukuru kwanza kwa ukaribisho na utambulisho mzuri, na kama alivyonitambulisha Irene, naitwa Edmund Munyagi. Mimi ni personal finance coach na trainer. Kwa Kiswahili waga inanipa tabu kidogo, lakini ni mkufunzi wa masuala ya usimamizi binafsi wa fedha.
Swala ya fedha.
Kwa hiyo tunaangalia fedha kwa mtu binafsi, yaani mtu mmoja mmoja afanye vitu gani ili awe vizuri kwenye masuala ya kifedha. Na lakini mimi nina background ya IT, kwa hiyo sio kwamba nimesoma masuala ya fedha shuleni.
Okay.
Kwa hiyo nilijifunza huku mwenyewe, lakini pia kuna certification, kuna vikosi vingine nilivisoma vya finance ili niweze kujifunza zaidi. Kwa kama ulivyosema, na jukwaa linaitwa Let's Talk Finance ambao tunafanya events 4 hapa Dar es Salaam kila baada ya miezi mitatu. Kwa tunafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa 4, mwezi wa 7 na mwezi wa 10.
Yeah.
Na dhumuni ni kuweza kuwasaidia watu kupata elimu sahihi ya masuala ya fedha na uwekezaji, lakini vile vile na biashara. Umeona, yes. Kwa hiyo basically hicho ndo tunachokifanya, na I hope kwa leo hii pia tutaweza kupata kuelimisha tu watu juu ya masuala ya fedha haswa kwenye mahusiano, na tutagusia zaidi, tutakuwa tuna base zaidi kwenye masuala ya ndoa.
Yes.
Tunaangalia ndoa, ingawa kuna wengine wana mahusiano ambayo bado hayajafika huko, lakini na wao waweze kujiseta pili wakifika huko kusiwe na changamoto sana.
Lakini yes.
Kwa asante sana kwa ukaribisho.
Asante. Tutaanza na kipengele cha ile kitu unafundishaga couple financing.
Yes.
Labda wanandoa au wanaotarajia kuingia pia kwenye taasisi ya ndoa waingie na mtazamo gani wa kifedha?
Kifedha. Okay, sawa. Swali zuri sana. Sasa tukiwa tunaongelea swala la ndoa, na of course kuna imani tofauti tofauti kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo nitakuwa na bei zaidi kwenye imani ya Kikristo.
Okay.
Na imani ya Kikristo maana yake ni kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja.
Moja. Moja.
Kwa hiyo ni watu wawili tu, mwanaume na mwanamke.
Yes. Moja.
Na dhumuni la ndoa, au tunavyoenda pale kanisani, kuna maneno pale tunayasema, kuna viapo tunavisema pale, umeona, na kuna maneno pale yanasemwa kwamba yani sisi au wale wanandoa si watu wawili tena, lakini ni mwili mmoja.
Moja. Ni kweli.
Umeona, ni mwili mmoja, sio watu wawili tena.
Yes.
Sasa mara nyingi changamoto inaanziaga hapo kwamba watu wameenda kwenye kanisani kufunga ndoa, sasa si wawili tena, ni mtu mmoja.
Ni mwili mmoja.
Lakini tunavyoingia kwenye nyumba, kwenye masuala ya fedha, Watu wanataka kuoperate kama ni watu wawili, wakati tayari ni mwili mmoja.
Wawili. Mmoja.
Umeona eh? Hapo ndo shida inapoanzia, na changamoto inakuja kwa sababu watu hawaaminiani.
Mm.
Inawezekana ni kwa sababu ya kitu ambacho mmoja wao ameshawahi kukifanya nyuma wakati wako kwenye mahusiano kabla hawajaingia kwenye ndoa, au kitu ambacho mtu mwingine alifanya. Umeona?
Yeah.
Kwa mtu labda alishakuaga na mahusiano mengine huko nyuma kabla hajampata huyu ambaye sasa ameamua kuingia naye kwenye taasisi ya ndoa, na kuna vitu ambavyo mtu alifanya huko nyuma huyo mwingine huyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi anavyoingia kwenye ndoa anaanza kuwaza na huyu anaweza akawa kama yule.
Mm. Yeah.
Kwa kama ni mwanaume ndo alifanya hivyo vitu, then no, uliuliza hapa swali kama mtu ameshawahi kumkopesha mpenzi wake. Mara nyingi unakutaga wanawake wanatukopesha sisi. Umeona hivyo, alafu labda tumepotea.
Mm.
Kwa sasa anapompata huyu mwanaume ambaye ameenda kuwa mume wake, bado anaweza akawa anafikiria au anakumbuka vile vitu ambavyo vilitokea kule nyuma, alafu akahisi na huku vitatokea. Kwa watu tu wanavyoingia pale kwenye ndoa wanaanza kutengeneza mipaka.
Mm.
Wanaanza kutengeneza mipaka ambacho sio kitu kizuri sana, kwa sababu unamuonyesha mwenzako kwamba sikuamini
Kizuri. Mm. Kwenye swala la fedha.
kwenye swala la fedha.
Mm.
Sasa kama umuamini kwenye swala la fedha, je, inaishia hapo kwenye fedha au kuna vitu vingine pia ambavyo umuamini?
Ehe.
Umeona, kwa ukishaanza mwanzoni kabisa kutengeneza hiyo dhana ya kwamba mimi bwana huyu mtu simuamini, na yeye akaiona na ataiona tu na ataifeel kabisa.
Mm.
Umeona, hiyo inaanza kuleta changamoto.
Changamoto.
Unakuta sasa mtu anaona mimi siaminiki, kwa hiyo inamaanisha mimi ngoja basi nifanye vitu vyangu, na huyu anafanya vitu vyake, alafu inatokea inafikaga kipindi unakuta especially kama kuna situation ilitokea ndani ya ndoa au na huyo mtu labda mtu alifanya vitu ambavyo vilikuwa vya uaminifu kwenye masuala ya fedha, unakuta baadaye mmoja anaweza akawa ana vitu ambavyo anavifanya, labda kuna mwingine unakuta kabisa yani anafanya ujenzi, anafanya maendeleo sio, lakini mwenzake hajui, mwenzake hajui.
Yeah. Yeah. Na semi. Yes. Mm.
Sasa changamoto inayokuja kwenye masuala hayo, kuna kitu kinaitwa financial infidelity. Infidelity maana yake kutokuwa mwaminifu kwa mwenzako.
Tumezoea ile ya kuchepuka ile.
Yes, ya kuchepuka hiyo sasa.
Kumbe kuna
Ehe, sasa kuna pati ambayo iko kwenye masuala ya kifedha kwamba Irene, leo ukigundua kwamba mme wako alikuwa anafanya investment au ana project yake ambao wewe ulikuwa ujui na inatumia fedha nyingi, wewe ulikuwa ujui, feeling utakaoipata ni sawa na ukijua kwamba ana mchepuko.
mm. Yeah.
Ndio maana wakaita financial infidelity.
Infidelity.
Kwa hiyo kuna watu wengi sasa hivi wanafanya hivyo vitu na mwenza wao anakuwa hajui. Kwa hiyo inaleta changamoto.
Yeah, na unachoongea ni kweli kwa sababu tunapita huko mitaani, unakuta nyumba haijaisha. Unauliza, vipi? Wanakwambia hii inasemekana kwamba huyu baba alikuwa anajenga lakini hamna anayejua. Kwa nyumba inaishia hapo hapo au vitu vyake vinapotea.
Amefariki hapo, si ndio?
Yes.
Exactly, kwa sababu kama unaweka nguvu yako, unaweka fedha zako, resources zako pale, umeweka rasilimali zako pale, alafu hakuna mtu yoyote ambaye anajua na ana uwezo wa kuendeleza, inakuwa sio vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine watoto wanajua, mama hajui.
Yeah.
Sasa mama akijua kwamba watoto wanajua, yeye hajui, tayari anajiona yeye sio yes.
Tayari nayo inaleta feeling mbaya.
Au baba hajui, mama anajua. Tushasikia story ya familia ambao walikuwa wanapanga nyumba, kumbe nyumba ni ya mama, na walikuwa wana struggle kulipa kodi.
Yeah. Yes.
Umeona? Sasa una imagine huyu mzee akishajua, yani anakuwa na feeling gani? Umeona hivyo? Kwa hiyo ukiwa tayari uko kwenye ndoa, si mshasema nyie ni mwili mmoja, nyie ni partners.
Mm.
Kwa mnafanya vitu kama yani partners.
Yes.
Kwa lazima partner wako ajue, ili wewe siku haupo, yeye anajua jinsi gani aweze kuendeleza. Kwa hiyo inaleta changamoto sana.
Okay.
Kwa wakati mtu unaendelea na maisha huko alive, unaweza ukaona vitu ni sawa tu, lakini siku haupo inaleta chaos kubwa sana kwenye familia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamo sahihi wa kuingia nao ni kwamba mwili mmoja, sisi ni wamoja, tuko timu moja, tunapaswa tuwe wawazi.
Ndio. Nyie ni wamoja. Ndio. Ndio. Kabisa. Yaani inabidi Mwenza wako ajue. Sasa of course ukishaingia kwenye ndoa kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia. Actually, kabla hujaingia kwenye ndoa, ikiwezekana ni vyema kwanza ukajua tunaita zile money personality, yani tabia fulani ni kama utu wako wa kifedha hivi, Kiswahili wengine kuiweka moja kwa moja, vile unavyochukulia masuala ya kifedha.
Kwa Kiswahili vile unavyoonekana kifedha.
Na money personalities waga zinaweza zikawa zimezaliwa kutokana na jinsi ulivyokuwa au zimejengwa kutokana na jinsi ulivyokuwa, yani mazingira uliokuwa nyumbani, walikuwa wanaongea vipi kuhusu fedha, umeona hivyo. Je, fedha ilikuwepo au haikuwepo? Umeona, yani umeishi maisha yapi? Umeona, inawezekana kuna mwingine umeishi kwenye maisha ambayo pesa ilikuwa ni ngumu kupatikana, yani hamna pesa. Kwa hiyo pesa inayopatikana ile lazima hiyo hiyo iweze kuwa balance. Kwa hiyo watu wengi wa namna hiyo unawakutaga wanakuwa wako vizuri sana kwenye mambo ya kifedha, kwa sababu amekuwa hivyo, lazima kuwe kuna kubana. Mwingine amekuwa ambapo pesa ipo tu, yani chochote anachotaka kinakuja, anapatiwa hivyo, umeona hivyo.
Kwa hiyo yeye hayuko cost conscious.
Inawezekana, umeona. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kumshape mtu. Sio kwamba yani mtu akiwa yuko kwenye mazingira hayo basi hatakuwa cost conscious, anaweza bado akawa, lakini chances are atakuwa not cost conscious. Unakuta ni matumizi yake, kwa sababu ashazoea tu kutumia, ajui kwamba hiki kikiisha naomba anapata tena, vitu vinaendelea.
Kutumia si vipo.
Umeona? Kwa hiyo kuna hizo huo utu wako wa kifedha kila mtu anakuwa nao. Kwa kabla mjaingia kwenye ndoa ni muhimu watu wakajua kwamba huyu mwenzangu huyu fedha yeye anaichukuliaje chukuliaje.
Yes.
Umeona? Kwa mojawapo ya hizi money personalities tunaita money avoidant. Yaani huyu mtu yeye, yani yeye akisikia masuala ya fedha, yani yeye fedha yani anaikwepa, anaisukuma mbali. Yani
Ndo wale wanaamini kwamba ni ubatili.
anaona bana ukiwa na fedha ni wewe ni mtu wa ajabu ajabu hivyo, anaona watu wenye fedha hawa wadhurumu, wadhurumati sijui tunaita kwa Kiswahili hivyo, yani wanawadhulumu watu wengine.
Mwizi, dhurumaji.
Kwa hiyo yani yeye hiyo ndio mindset yake. Kwa akishasikia masuala ya fedha alafu anaona mtu anatafuta fedha zaidi, anaona huyu huyu sio.
Sio.
Kwa anajaribu ku avoid zile pesa. Na watu mara nyingi utawakuta kwamba wakiwa wanatafuta labda ile occupation, ajira, umeona, anatafuta sehemu za kuvolunteer, umeona, kwa sababu yeye pesa kwake yani anaona kama sio kitu cha muhimu, lakini wanaweza kupata changamoto kubwa sana huko mbeleni, kwa sababu unakuta fedha haipo around. Kwa hiyo anaweza akapata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ukijua mwenzako yuko hivyo na wewe hauko hivyo, inabidi ujue jinsi ya kumhandle yule mwenza wako, kwa sababu issue sio kwamba kumforce abadilike awe kama wewe, kwa sababu ukijaribu kumforce mtu, unajua mtu kubadilika sio an event, sio tukio tu linatokea mara moja, ni mchakato.
Yes. Awe kama wewe.
Ni mchakato taratibu taratibu.
Mchakato.
Kwa hiyo ukishajua yeye yuko hivyo, unatafuta sa jinsi ya kuweza kumhandle. Kwa unaanza kumpa elimu. Kwa ndio hivyo watu watakuja kwenye madarasa kama hayo ya Let's Talk Finance, anajifunza, atasikiza show kama hizi. Taratibu wanavyokuwa wanafanya hivyo inawasaidia kuanza kubadilika taratibu, na baada ya muda wanaweza wakawa watu tofauti. Na kuna wengine ambao wao yani pesa yani utu wake au thamani yake anailinganisha na pesa. Yani akiwa na pesa ndo anaona yes, yuko juu.
Anajihisi yuko juu.
Na mara nyingi unakuta hawa wakati wanakuwa, familia aliyokuwa yani yupo ni familia ambayo ilikuwa inawapa thamani sana watu ambao
Wana hela.
kwamba wanaona wale ndo watu wale ndo watu ambao wako sahihi. Kwa hiyo unakuta yeye anajiweka, anajijenga kwenye hiyo sehemu, anajua nikiwa na hela basi mimi ndio yani ndo nimewin, mimi ndo mtu yani.
Imewini
Kwa hiyo utu wake anauweka na anaulinganisha na pesa, ambao sio kitu kizuri sana kukifanya.
fedha.
Alafu mara nyingi watu kama hawa sasa wanakuwaga financially dependent, wanakuwa wategemezi kwa watu wengine, wanawategemea watu wengine kwa masuala ya kifedha, kwa sababu unakuta mara nyingi zile level ambazo yeye anataka kukua hawezi kuzimudu.
Yeah. Wategemezi ya kifedha.
Yani sababu yeye anataka tu aonekane, kwa sababu mara nyingi hawa watu wanapendaga aonekane kwamba ana fedha. Kwa hiyo utakuta gari anayotaka kuendesha, Ni gari ambayo kiukweli hawezi kuiafford. Nguo atakazovaa, sehemu atakazoenda, yani vitu vyote anavyovifanya anataka aonekane kwamba yeye anacho, yani yeye na yeye yupo.
Yumo.
Ehe. Sasa vile waga vinaweza vikampa huyu mtu changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta gharama ni kubwa kuliko yeye mwenyewe anavyoweza kuzihandle.
Yes.
Kwa hiyo anakuwa ni tegemezi kwa mtu mwingine, na hawa watu mara nyingi unakuta ndio wanakuwa ni wale ambao wanapenda sana, yani anaweza akaingia kwenye masuala ya kamari, umeona, gambling, kubeti nini, kwa sababu anachotaka yeye ni apate hela kubwa.
Kubeti nini?
Kwa akiwa na ndogo anajaribu kutafuta zaidi, umeona. Na mara nyingi watu wa namna hii waga ni rahisi sana kumficha mwenza wake juu ya masuala ya kifedha. Anaweza akafanya matumizi ambayo hatotaka mwenza wake ajue, umeona.
Ajue.
Kwa anaweza kaleta changamoto pia kwenye ndoa. Kwa hiyo ukishajua kwamba bwana, mimi mke wangu au mume wangu ndio yuko namna hii, inabidi sasa na wewe uanze kufanya naye taratibu kazi ili aweze ku inside, kwa sababu anahitaji kubadilika sasa ndani yake. Umeona, hivi vitu vinakuwaga viko ndani, viko embedded. Aanze kubadilika, aanze kuona kwamba fedha sio kwamba ndio kila kitu, ni muhimu sana, lakini haipimi utu wa mtu.
Yes.
Umeona, yani we utu wako unaweza ukawa na thamani kubwa sana ingawa hauendeshi gari kubwa. Yani unaweza ukawa unaendesha gari la kawaida au unatumia hata usafiri wa public, lakini una utu wako ndani yako ambao ni thamani kubwa sana kwa watu wengine kuliko hivi vitu tu vya nje, kwa sababu tujue pesa inaweza ikaja leo, inaweza isiwepo leo ikaondoka.
Yeah. Kuliko hivi vitu vya nje. Yeah. Yes. Na inaweza ikaja ikaondoka vile vile.
So sasa imekuja imeondoka, haimaanishi wewe ni mtu tofauti.
Yeah.
Umeona, haimaanishi kwamba wewe ni mtu tofauti.
Yeah.
Kwa ni muhimu sana mtu aweze kupata hizo. Alafu kuna watu wengine ambao wao tunasema hawa ni money worshippers. Hawa yani wanaabudu fedha.
Wanaabudu fedha.
Yani yeye fedha ndiyo furaha yake. Yani asipokuwa na fedha, hao wengine walikuwa wanataka waonekane, waonyeshe.
Yeah.
Kwa hata akiwa nayo kama aonyeshi hayuko na furaha, yani hivyo anahitaji aonyeshe. Huyu mwingine asipokuwa na fedha yeye hana furaha.
Akifulia yani.
Yani akifuria yani hana furaha. Na vingine hapa vinaendana pia na jinsia. Sisi wanaume tusipokuwa na hela yani hatuko sawa.
Kweli eh?
Hatuko sawa. Yani mwanaume yoyote yule ukimwita mwanaume asipokuwa na fedha hawezi akawa ametulia.
Mm.
Yani hawezi akawa ametulia kiakili, lazima yani akili yake itakuwa inazunguka, yani afanye nini ili aweze kuwa na pesa. Na nilikuwa naongea siku moja nikasema, mi mwanaume nisipokuwa na hela na mke wangu asipokuwa na hela, sawa, I'm not okay, lakini sio mbaya sana, kwa sababu na mwenza wangu naye hana.
Ala.
Najua tunaongelea ni kitu kimoja, lakini wakati tunafanya shughuli zetu of course tunajua kwamba okay, labda huyu analeta hiki, huyu analeta hiki.
Mm. Hiki.
Sasa inafika sehemu mimi naleta sifuri, mwenzangu najua analeta kiasi fulani, ingawa kinaingia kwenye familia tunakitumia.
Mm.
Of course hiyo itatokana na jinsi, na tutaongelea hiyo jinsi gani nyie mtaamua kufanya mambo yenu ya kifedha, tutaiongelea hapa. Kwa hiyo nikijua mimi sina, mwenzangu anacho, au mimi siingizi, mwenzangu anaingiza, tayari mimi ninakuwa na changamoto kwenye kichwa changu. Ile male ego ile ina kick in kwamba mimi kama mwanaume natakiwa ndo niwe mimi ndo natakiwa niwe na handle.
Na hela.
Sasa mimi sina, mwenzangu, umeona hivyo. Kwa hiyo ni mwenzangu akiwa nacho ni changamoto. Sasa
Lini si vya kwetu sasa?
aha, naelewa kabisa ni vya kwetu, naelewa kabisa, lakini ndani ile male ego najua kabisa kwamba mimi sileti kwa kipindi hichi, yeye ndo analeta.
Mm. Eh. Mm. Analeta.
Umeona hivyo? Kwa nakuwa siko okay. Umeona? Of course baadaye mtu unaweza ile maturity kick in, maswala hivyo ya kujiamini, ukiwa unajua kuna vitu fulani, as long as mwanaume wewe una produce you are happy. As long as una produce, as long as una uwezo pia wa kuproduce.
Eh.
Unajua unaweza ukawa sasa hivi akiingia, lakini unajua kabisa mimi Na uwezo wa kuproduce.
Mm.
Yaani ukishajua hiyo ndani yako imejengeka, unakuwa na amani. Ila kwa kile kipindi ambacho au produce hauna, hautakuwa vizuri sana. So mfano mme wako produce sasa hivi, alafu wewe una produce hivi.
Mm. Mm.
Mkitoka mmeenda labda restaurant kula.
Mm. Mm.
Mimi kwanza nikiwa naenda restaurant kula, hata mke wangu akiniambia mme wangu twende nikupeleke tule, lazima niwe na hela mfukoni. Mimi kama mimi.
Mm.
Sawa? Kwa sababu tukienda pale, what if payment yake somehow ikaleta changamoto?
Ikasumbua.
Labda alikuwa na kadi ya kulipia alafu ikashindikana.
Mm.
Lazima nihakikishe mimi na uwezo wa kuicover ile payment.
Mm.
Kwa tuko tunaenda kula, mimi sina hela mfukoni, nakuwa sina amani. Tukifika pale alafu labda fikiria tuna marafiki wengine wametuzunguka. Kwa hiyo tunakula kama group. Kwa tumeenda pale alafu imefika wakati wa bili. Bili inavyoletwa sasa, yule waiter akosee afu anipe mimi sasa. Yaani ile bili anidondoshe mimi pale. Najua mfukoni sina kitu. Tayari napata changamoto kwenye kichwa changu.
Mm.
Umeona hivyo?
Yeah.
Alafu tuko na washikaji pale, alafu sasa mama ndo anatoa pesa, anaweka pale, analipa.
Si mwili mmoja.
Mwili mmoja ndio. Kama sina pesa mimi, hicho kitendo yani kinanipa shida sana. Kama mwanaume naweza kukupa shida sana.
Mhm.
Kwa hiyo waga ushauri ni kwamba mwanamke akiwa ana fedha, na sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida sana kwenye jamii yetu kwamba unakuta mwanamke ana pesa, anaweza akawa na kipato kikubwa kuliko mwenza wake.
Mwanaume, yes.
Na baadaye nitashare jinsi gani watu wanaweza wakafanya ili kidogo ipunguze hayo makali ikitokea mwanamke ana fedha nyingi kuliko mwanaume. Ile male ego waga inakuwa bruised sana ikitokea hivyo. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na pesa au ana kipato kizuri kuliko mwanaume, anahitaji kuwa yani very humble.
Mm.
Very humble.
Awe chini.
Yani very humble. Kwa sababu yani akishajimwambafai kidogo, yani jua tayari ego ya mwanaume ile inakuwa iko bruised.
Asijimwamba fai.
Umeona hivyo. Kwa hiyo anahitaji yeye kidogo awe humble zaidi. Kwa mfano mnatoka mnaenda kula, instead ya wewe kuwa na hela, yeye ndo azishike mwanaume.
Mm.
Ili tukifika pale yeye ndo alipe.
Okay.
Akilipa yeye kidogo anajisikia vizuri. Na kama yeye anayo haina shida hata mke wake akilipa, kwa sababu anajua nayo.
Nayo.
Shida ni akiwa hana.
Ah, okay.
Umeona hivyo? Ehe. Lakini kadri watu wanavyoendelea kuishi, wanavyoendelea kujuana na mtu anavyozidi kumachua, hivyo vingine vinaanza kupungua. Hiyo hali inaanza kupungua.
Pungua.
Lakini mwanaume siku zote akiwa hana pesa anaweza akawa na hizo changamoto. Na hawa watu ambao wana worship pesa pia waga wanaweza wakawa wanafanya kazi sana, wanaipa muda shughuli yao sana kuliko hata familia. Kwa sababu yeye anatafuta pesa tu all the time, all the time, all the time, anaikimbiza.
Mm. Anaikimbiza.
Kwa unaweza ukakuta hayupo nyumbani sana hivyo. Kwa unaweza ukakuta kwamba mme wako au mtu mke wake hayupo nyumbani, anapambana kila wakati, yeye anatafuta pesa kwa sababu yeye ni money worshipper. Sawa? Na personality ya mwisho inaitwa money vigilant. Hawa ni watu sasa ambao wana elimu ya fedha, wanajua kutunza fedha, wanajua umuhimu wa kuweka akiba, wana plan kwa ajili ya maisha yao ya baadaye ya kifedha. Na hii ndiyo personality ambao watu wengi tunahitaji kuwepo.
Tunaitafuta. Yes.
Watu wengi tunahitaji kuwepo. Na haimaanishi kwamba tutaenda haraka hivi, hapana, lakini ni sehemu ambayo tunahitaji kuwepo.
Mm. Kuwepo.
Kwa ili tuende vizuri kwanza, wakati watu wanaanza kuingia kwenye ndoa, ni kujua huyu mwenzangu, mimi kwanza niko kwenye personality ipi.
Mm.
Na haimaanishi kwamba kuna test tunaweza tukazifanya. Nitaangalia jinsi gani utakuja pia baadaye kuzitranslate kwenye Kiswahili, kwa sababu sasa hivi ziko kwenye Kiingereza, na zinakupa yani zile pointi ambazo zitakufanya ujue wewe una lean wapi zaidi.
Mm.
Sio kwamba ni utakuwa na tabia za money person moja tu.
Mm.
Unaweza ukajikuta wewe ukawa nazo zote nne, lakini moja ikawa chini, nyingine ikawa juu, zingine zikawa hapo katikati.
Unaweza ukawa nazo lakini moja yeah.
Kwa unajua mimi sana sana niko hapa labda na hapa. Umeona? Kwa hiyo ni vigumu kwa mtu mmoja kuwa kwenye sehemu moja tu.
Always lazima kutakuwa kuna vidogo vidogo ambavyo viko hapa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo watu wanapokuwa wana date bado hawajaingia kwenye ndoa, ni muhimu sana kujua money personality ya mwenza wako na ya kwako pia. Umeona hivyo. Lakini pia kuanza kujua
Sasa hiyo hatunaga muda sisi Edmund.
sasa si ndo tabidi sasa ndo tuna fix sasa.
Kwa kweli tufix hapo kwa sababu mi nikishampenda mtu nimempenda, nimemuelewa.
Ndo tuna fix sasa.
Mi mambo ya hela tutajuana mbele ya safari.
Sasa ndo baadaye sasa umeingia kwenye ndoa inakuletea shida. Wewe ushampenda haya na umeuliza swali pale mwanzo na umeshamkopesha hela. Pa. Hujajua huyu jamaa ni money worshipper. Hujajua huyu jamaa labda ni yani yeye yani yuko kwenye ile money status kwamba anaweza hata kwenda kufanya kamari, kucheza kamari. Wewe hujajua. Umempa fedha, kaenda kabeti, kapoteza.
Basi ngoja niliulize hilo swali Edmund. Ulishawahi kumkopesha mpenzi wako?
Okay, sasa iko hivi.
Au wewe unampa tu?
Yani ndo hapo nilikuwa nataka nije hapo kwamba mpenzi wangu mimi personally sijawahi kumkopesha.
Hata akikuomba mkopo, kwamba naomba mkopo, kwa sababu Edmund tuwe tu wa kweli.
Sawa.
Haya mambo kwenye mahusiano yapo, si ndio?
Najua kabisa hapo Ndio.
Mi naweza nikamwomba mume wangu mkopo, bwana nimekwama, nahitaji 200,000. Umeona? Lakini sasa matokeo yanavyokujaga kuwa sielewi nini huwa kinatokea hapa katikati, lakini hii 200,000 inakuwaga ngumu sana kurudisha,
Kabisa. Kwa mimi labda nikijibu hilo swali, mimi sijawahi kumkopesha, lakini nimewahi kumpatia.
hata akikukopa.
Anaweza akaniambia naomba anafanyaga hivyo, naomba niazime kiasi hichi nitakurudishia. Mimi nikiwa nacho nampa, na nikimpa sitegemei anirudishie.
Na unamwambia lakini mwambie usinirudishie,
Saa ingine naweza nikamwambia, saa ingine naweza nisimwambie, lakini mimi nampa. Nikimpa na mimi najua nimempa. Kwa hiyo nakuwa sitegemei kirudi, hapana.
kurudishiwa.
Umeona?
Chifu, mimi hela yangu urudishie.
Haswa ikiwa hivi viwango vidogo vidogo. Kama ni kiwango kikubwa lazima tukae chini tujue kwamba okay, ni nini ambacho anataka kufanya. Na hapa naamini kwa sababu tukiwa tuko kwenye ndoa kuna vitu ambavyo lazima tuwe tumeshaviplan.
Yeah.
Lazima tuwe tuna mipango na malengo. Kwa hawezi akawa na uhitaji wa hela kubwa ambao haiko kwenye mipango ya familia. Kama iko kwenye mipango ya familia inamaanisha tayari na mimi nakijua hicho kitu. Ni kwamba bana, okay, hiki na hiki kimetokea, kwa hiyo nahitaji hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo basi tufanye hivi na hivi na hivi. Simple tu. Lakini kama hatujaanza kuset malengo kwa pamoja, akija lazima nijue ni nini hicho ambacho anataka afanye. Lakini mimi nikimpa, nimempa. Akirudisha, basi tu ndio hivyo. Saa nyingine hata akianza kurudisha nasema kwa nini anarudisha?
Chifu, mimi hela yangu naitaka.
Aha, sasa ndio iko hivi. Sasa ngoja nikuelezee.
Mimi ukisema nikopeshe, nakupa 200,000 yangu cha.
Sawa. Ndio.
Nataka uirudi hata kama wewe ni mpenzi wangu. Return my money.
Ni sawa. Na kwa wanawake ndo waga iko hivyo.
Irudishie hela yangu. Yeah.
Na mimi naamini nishawaigi kumuomba pesa aniazime. Na kama kuna kitu nachokiheshimugi ni hiko. Yaani akinipa pesa yake, yani nahakikisha imerudi. Nicha kufanyaga makosa huko nyuma, unakuta mtu kakwazima, alafu umechukulia poa poa tu ile imekaa muda mrefu.
Ikaisha ile haitoki.
Lakini sasa hilo unatengeneza mazingira ambayo huyu mwenza wako hatakuwa na kuamini tena kwenye hivyo vitu, especially kwa sisi wanaume. Kwa mimi sasa hivi mpenzi wangu sijui mazingira gani, lakini ikitokea amenipatia pesa lazima nihakikishe nairudisha, na saa nyingine naweza nikarudisha zaidi ya lile niliopewa, kwa sababu inasaidia sana.
Wacha.
Sasa hivi ilivyokaa ni wanawake hawaamini sana wanaume kwenye masuala ya fedha.
Inajenga uaminifu fulani hivi.
Kwa hiyo sisi kama wanaume lazima tutengeneze mazingira ya mwenza wako kuweza kukuamini zaidi. Umeona hivyo. Lakini sisi tukimpa, mimi nikimpa mpenzi wangu, nikimpa mke wangu, yani sitakagi kuwa na hizo expectations za kurudi. Kwa sababu mimi hata akija mtu ananiomba fedha, mtu yote tu, mtu baki tu, Napiga hesabu nasema huyu mtu nimpe nisimpe, kama ninayo nimpe nisimpe. Na nikiamua kumpa, kuna wale ambao najua kabisa atarudisha, waga sinaga shida, nitampa. Kuna wale ambao unakuwa hauna uhakika, ko labda amekuja ameniomba 500,000, naweza nikakaa nikapiga hesabu nikasema huyu nampa 200,000, lakini siitegemei back. Kwa sababu changamoto ni ukiwa unaitegemea sana, unaiweka kwenye matumizi yako, kwenye kichwa chako, na waga hazirudi hizi.
Unaipangia.
Umeona hivyo, waga hazirudi. Kwa hiyo ili uwe on the safe side, usitegemee kirudi. Kwa sasa mpenzi wangu akija anahitaji, kwa nini nitegemee kirudi wakati kuna mtu baki akija naweza nikampa alafu nisitegemee kirudi? Ndio maana nikimpa mpenzi wangu sitegemei kirudi. Kama ni kiwango kikubwa lazima tukae chini na tuongee kidogo.
Hata akisema nitakurudishia, wewe nipe tu nitakurudishia.
Lazima atasema hivyo tu. Hawezi kusema naomba kiasi hichi. Umeona hivyo, hawezi kusema. Lakini pia tuangalie, saa ingine unaweza kukuta mwenza wako ana uhitaji fulani ambao hajasema. Kuna wengine hawapendi kusema.
Yeah.
Yaani anaona akisema anaona si inakuwaje. Kwa kama unamjua mwenza wako, ushajua money personality zake, ushajua situation anayopitia, saa ingine mpatie tu, especially wanaume kwa wanawake. Umeona hivyo? Sawa? Yes, kwa hiyo naweza nikalijibu hivyo.
Ah, chief, mimi ukichukua pesa yangu lazima urudishe.
Yeah. Na ni sawa kabisa mimi.
Au useme kabisa kwamba nimekwama bwana, hii hela imenishinda kurudisha, ili nitoe kwenye mipango hiyo ya Edmund, wewe ichukue, lakini pia kwangu mimi rudisha pesa yangu bwana.
Sawa, ndio. Yeah.
Mimi niko pale mwisho, ile kundi la mwisho lile la amani, mimi hadi sumni hata shilingi 50 na hesabu.
Ehe. Lamani vigilant wale wanao ehe. Ni sawa, lakini sasa unajua tukiingia kwenye masuala ya ndoa, ndio maana hapo nilikuwa nakuja sasa. Kwa hapo nilikuwa naelezea zile personalities zile. Kwa mkishajua personalities za kila mtu, unatakiwa ujue sasa zile strengths na weaknesses. Kuna mtu wote wawili.
Za
Kwa lazima mjue huyu huku ndo yuko vizuri zaidi, lakini huku hayuko vizuri. Ukishajua inamaanisha yule ambaye yuko vizuri kwenye eneo fulani ndo apewe responsibilities za ile eneo.
Ya hela. Yes.
Kwa hiyo tukijua mimi ni mbaya kwenye kukumbuka malipo ambayo yanatakiwa kufanywa monthly, sitakiwi mimi niwe ndo nafanya hayo malipo.
Kwa hiyo hilo swala haijalishi mwanamke au mwanaume, ila inajalisha uwezo wa mtu.
Haijalishi. Unaangalia huyu ndo yuko vizuri kwenye ile eneo, mwachie ndo afanye. Yaani hakutakiwi kuwa na ile kwamba mwanaume ndo anatakiwa hivi, mwanamke ndo anatakiwa hivi. Wewe unajua kufanya budget vizuri, mimi sijui. Sasa ukianza kusema mimi ndo nikomae na budget kwa sababu ni mwanaume na sijui, nitavuruga vitu, utapata changamoto.
Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba na mimi nisianze kujifunza taratibu, kwa sababu tunafanya kwa pamoja, unanielekeza hapa. Kwa sababu sio kwamba siku zote wewe lazima utakuwepo pale kwa ajili ya kufanya kila kitu. Inawezekana imetokea situation ambao inabidi mimi nifanye. Umeona kitu ambacho wewe ndo ulikuwa kawaida unafanya. Kwa hiyo mtapeana yale majukumu kutokana na uwezo wa mtu, lakini mtakuwa mnafanya kazi kwa pamoja kama partners, ili kila mtu aelewe kinachoendelea.
Okay.
Ili siku wewe unashindwa kufanya yale majukumu, mwenzako anaweza kuya handle.
Okay. Edmund, umekuwa ukirudia hapo kwamba elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Kwa kifupi, elimu ya fedha ni nini kwa mtazamo wako?
Okay. Elimu ya fedha maana yake ni kujua, kwanza kujua fedha inafanya vipi kazi na kujua misingi sahihi. Unajua fedha ni sayansi, yaani ni sayansi. Kwa ni kujua sayansi ya fedha. Kwamba bana fedha ikija, kwa sababu watu wengi tumefundishwa jinsi ya kutafuta pesa na tunatafuta, kuipata wala sio shida.
Kuipata sio issue, sio issue.
Yes, juzi nilikuwa nimeshare kwenye account yetu ya Instagram kwamba yani ni rahisi zaidi kutengeneza pesa kuliko kuitumia. Yani kuitumia ni ngumu, ni changamoto, ni msemo wa Jack Ma, umeona, tajiri mkubwa.
Kuliko
Kwa hiyo anasema ni rahisi zaidi kutengeneza pesa kuliko kuitumia.
Yes.
So ukifikiria hilo unasema kweli kuitumia pesa ni kazi. Kazi yake inakuja kwenye nifanye matumizi gani ambayo yenye tija.
Yes.
Wanasema katika kila kipato kinachoingia kuna mkate na mbegu.
Na mbegu. Yeah.
Mkate maana yake na shiba leo, na satisfy mahitaji yangu, na kidhi yale mahitaji yangu ya leo.
Ya leo.
Mbegu maana yake nawekeza, napanda, natunza, nakuza kwa ajili ya kesho.
Hiyo ndo hatuna.
Kwa sababu
Kwa hiyo kuna watu tunakulaga mbegu.
ndio. Kwa hiyo kuna pesa imekuja, huwezi ukajua kama kesho itaendelea kuja.
Yes.
Kwa kama ukupanda mbegu, kesho utalala njaa, na ndio inavyotokea. Watu wengi fedha inakuja, anaitumia yote na zaidi. Sio tu ile, anatumia na zaidi. Yaani mtu una kipato cha milioni lakini unatumia milioni na nusu. Mimi nishai kutafutwa na dada mmoja, mama mmoja, yuko Arusha. Akaniambia mimi mume wangu ana provide kila kitu nyumbani. Mimi fedha yangu ni kwa ajili ya nywele na michezo yangu, vikoba, sijui nini basi. Lakini nina madeni kiasi kwamba kila mwezi siwezi, kipato changu hakitoshi kulipa riba ya yale madeni tu.
I see.
Riba tu haiwezi. Kwa hiyo anakopa extra kila mwezi kukava ile riba, bado hajaanza kupunguza ile principal, ile kiwango alichokopa. So fikiria jinsi watu wanavyoishi. Kwa elimu ya fedha inamsaidia mtu kuweza kufanya maamuzi sahihi na fedha zake, kwamba akipata kipato basi ajue mkate ni ipi, ajue mbegu ni ipi, na asiruhusu ile mbegu iliwe hata na ndugu zake, hata na mwenza wake. Ile mbegu haitakiwi kuliwa, kwa sababu ukila mbegu basi kesho mtalala njaa.
Umekula kesho yako.
Kwa mfano tuko kwenye mahusiano, tuko kwenye ndoa, na mimi ninajua labda mimi niko vizuri kwenye masuala ya kifedha, na ninajua hii fedha imekuja, hii ni mbegu, hii ni mkate. Tumeshakula mkate, alafu mwenza wangu anataka tule na mbegu, kwa sababu hizi ni nani terminology tu, sio kwamba ni utaona hii hela ni mbegu imeandikwa.
Yeah.
Hapana, zote ni hela ziko hapa pap.
Ni wewe ziko hapa eh.
Sasa tumeshakula mkate, tumemaliza. Mimi najua hichi kilichobaki ni mbegu. Mwenza wangu yeye anataka tule kwa sababu akina kwa macho akina tofauti, lakini mimi najua hii ni mbegu tu, kila hii kesho tutasafa, lazima mimi niweze kukomaa.
Kumwelewesha
Aelewe. Muone, aelewe kabisa kwamba bana hii ni mbegu, lazima tuipande.
ibe
Tusipoipanda kesho tutapata changamoto.
shida.
Kwa lazima uanze kumwelewa.
Tuishi kwa hichi kidogo kilichopo,
Yes, kwa tukishakuwa na elimu ya kutosha inatusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Kwa ni wewe kujua tu kwamba fedha ikiingia inatakiwa nifanye nini, iende wapi, niizalishe, niizalisheje, niizalishe wapi. Muone fursa mbalimbali zilizopo za mimi kuweza kuwekeza na kuzalisha hii fedha yangu.
iweke oya.
Kwa sababu itafika sehemu hatutakuwa tuna uwezo wa kufanya hadi nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Kwa kama una nguvu unataka uishije, lazima kuwe kuna mbegu ulizipanda ambazo ndo zitakusaidia. Fikiria mtu ambaye ana mti wake wa mchungwa, sasa hivi kuna machungwa, fikiria amekaa chini ya mchungwa afu machungwa yako tu hapo anachuma.
Anachuma tu safi sana.
Hana haja ya kwenda sokoni mbali huko kuyatafuta.
Yeah.
Kwa ndo hiyo tunaongelea elimu ya fedha.
Ya fedha kuna mbegu na mkate.
Yeah. Na mkate.
Kama umeshakula mbegu sasa inabidi uanze kuitafuta.
Sawa sawa. So
Kuna swali hapa kidogo. As much as tunatamani kwamba wanandoa wawe wawazi kwenye masuala ya hela, kuna kaukakasi ka namna ya kuanzisha hizi mazungumzo ya pesa na mwenza wako inakuwa ngumu kweli. Aidha atakuona unapenda hela sana, au atakuona wewe unataka nini, anataka kunitapeli nini? Kwa hiyo unashaurije haya mazungumzo mtu anaweza akayaanzishaje?
Okay, sawa. Sasa unajua vitu ambavyo havijazoeleka kufanyika, lazima vitakuwa na ugumu kidogo kuanzisha. Kwa kama hamjawahi kuzungumza masuala ya fedha, hajawahi kuwaona yani wazazi wake wakizungumza, hajawahi kufundishwa sehemu yoyote ile, lazima tu vitakuwa na huo ukakasi, lazima tu. Kwa hiyo usimuone mwenza wako ambaye kidogo ni mzito kwenye hilo eneo kama afai, ni kwa sababu tu hajazoea. Kwa hiyo inabidi uendelee kujaribu, utafute mbinu mbalimbali. Umeona hivyo? Inawezekana ukaja naye kwenye kwenye mafunzo ambayo yanaongelea hicho kitu.
Mm. Labda hiyo.
Hey, njoo naye, yani wewe komaa afike, kwa sababu akimsikia mtu mwingine anaongelea ni rahisi zaidi sasa wewe kuipenyeza na ikakaa.
Labda ni rahisi kuelewa. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mnaweza mkaja kwenye mafunzo au katafuta.
Mm.
Unajua siku hizi kuna movie sasa hivi zinaanza kuongelea masuala ya fedha na nini hivyo. Sijui kuna hivyo Netflix kule unapata.
Eh, eh.
Kwa hiyo badala ya kukaa kule unaangalia tu movie za kufurahisha tu, unaweza ukatafuta kama movie fulani ambacho kana lesson fulani ambao unataka naye aipate. Umeona hivyo? Au kuna kitabu fulani kiliongea hivyo vitu. Soma naye kile kitabu. Mwambie mume wangu au mke wangu, em tuwe tunasoma hichi kitabu. Alafu tuna discuss. Umeona hivyo?
Mm.
Kwa hiyo unajua kuna chapter ikifika itaongelea hilo swala na
Ita address hiyo issue. Yeah. Mazungumzo.
itaanzisha haya mazungumzo.
Yeah.
Umeona? That way unaweza ukayaingiza pale mkaza kuliko kwenda direct.
Kuliko kwenda direct.
Saa nyingine kuna vitu vinaweza vikaleta changamoto, especially kama mtu hajawahi kuvipitia hivyo. Umeona?
Yes.
Yes. Lakini ni kitu cha msingi sana mtu asichoke kutaka kuyaanzisha. Sawa, hivyo. Yeah, so tunaweza kwenye pale ambapo nilikuwa nimeanza kuongelea kwamba
Mm, mm,
tuangalie kwanza strengths za kila mtu.
mm.
Umeona? Kwa hiyo tukishatoka kuangalia kwenye zile strengths za kila mtu, pia ni muhimu kujua financial situation ya mtu wako, hali yake ya kiuchumi, ya kifedha.
Sasa hapo Edmund, hali ya kiuchumi ya mpenzi wa mtu huwa sio rahisi kuijua.
Ndo nasema sasa ni muhimu kujua. Kwa sababu kumbuka sisi ni
Sisi wasio wawazi.
ndo hapo sasa mi hapa nakuelezea vitu ambavyo vitasaidia kuweza kurekebisha hizi changamoto.
Mm.
Kwa sababu huyu ni mwenza wako.
Ni umemchagua alafu umemchagua mwenyewe.
Umemchagua. Mna share kitanda.
Yeah.
Umeona? Labda mna watoto au mna plan ya kuwa na watoto. Sasa kwa nini vingine una share naye alafu hivi vingine unaficha?
Unaficha.
Umeona? Kwa lazima ajue, kwa sababu kama mwenza wako anajua, na we pia inakusaidia usifanye vitu ambavyo sio sahihi. Kwa sababu kama una matumizi fulani unataka kuyafanya ambao unajua haya sio sahihi, mwenza wako yuko pale kama accountability partner wako, ahakikishe kwamba vitu vinaenda vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu mtu ajue financial status ya mwenzake hata kabla yani kama ni kweli wameamua kwamba wana mahusiano ambayo yanaelekea kwenye ndoa, ni muhimu ajue financial situation ya mtu mwingine ili kama kuna changamoto zozote waweze kusaidiana mapema.
Mm.
Kwa hizo conversations zikitokea mapema ni vizuri zaidi. Naelewa sometimes inakuwa ngumu sana kabla hatujaingia kwenye ndoa.
Yeah.
Lakini ikishakuwa ngumu kabla, inakuwa ngumu baada pia.
Baada, yes.
Kwa hiyo mnaweza mkashare, labda sio to the full extent, yani msimalize vyote, lakini mkiingia kwenye ndoa mmalize. Ajue kabisa huyu ana deni hili, ana mkopo huu sehemu, umeona, ajue ana investment hizi, kipato kinaingia hivi, umeona hivyo.
Eh, oh yeah.
Kwa sababu watu wengi sasa hivi unajua wanaingia kwenye ndoa alafu wanakuwa wanafikiria what if tukidivorce, tukaachana.
But
Umeelewa? Kwa hiyo yani wewe unaanza kutengeneza situation kabla hata dalili haijatokea, wewe umeshaanza kuitengeneza.
kabla hata haijatokea haipo. Yeah.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi nilipofunga ndoa, baada ya kufunga ndoa tukasema sasa tunahitaji kuwa na joint account, na tutaongelea hapa jinsi mnaweza mkaenda account zenu.
Ehe. Mm.
So nikamwambia mke wangu twende, tukaenda benki pale tukafungua account. Wakati tunafungua ile account, yule attendant pale akatuuliza, so mnataka msaini vipi? Inaweza ikawa wawili wote msaini ili pesa itoke, au yoyote anaweza akasaini. Mkisema wawili wa sign wote, hamtapata kadi za ATM, kwa mtahitaji kuja benki kuweza kutoa. Mkisema yoyote ya sign, maana yake ni kila mtu atakuwa ana kadi kwa anaweza kutoa. Mimi nikasema okay, so yoyote ya sign.
Mm.
Unaona?
Hapana.
Yoyote ya sign. Unaona? Sawa. Yoyote asign. Wakati nimesema vile, mke wangu akaniambia, hii ndo unakujaga baadaye unasikia ni mtu kachukua hela zote kaondoka nazo.
Ndio. Eh.
Sawa. Naelewa. Lakini kwa nini nianze kumdoubt before chochote kimetokea? Kwa sababu nikishasema wote tu sign, ni sign ya kwamba simuamini mwenzangu.
Alafu swali ni kwani akiondoka na hela zote, kwani ndio mwisho wa dunia?
Inategemea ni shilingi ngapi, Edmund.
Aha, sawa. Lakini ni mwisho wa dunia?
Hapana.
Sio mwisho wa dunia. Na kama ziliweza kuingia na wewe unajua kama mimi naweza kuproduce, utaproduce tena. Si ndio? Utaproduce tena.
Ndio.
Yeye kama hawezi kuproduce na ana hizo tabia, atapata changamoto.
Yes.
Umeelewa ni? Kwa wewe kama wewe ambaye unajua nia yako ni njema, hautakiwi kuwa na doubt na mtu mwingine.
Itaisha eventually.
Na wanandoa hawatakiwi kuwa na hiyo. Najua hii kitu yani watu wanaweza wakaichallenge, wakaipinga, ikawa na mambo mengi, lakini tukienda pale tukaonyesha hatuaminiani wakati ndo tumeanza ndoa yetu, sio kitu sawa.
Unakuwa unatengeneza ufa.
Acha tuendelee, twende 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 taratibu, tutaona tu, utaanza kujua tu tabia. Kwa akishaonyesha kutokuwa mwaminifu kwenye hilo eneo, ndo una change sasa ule utaratibu. Kwa hiyo ikitokea mmeenda da unakuta kuna hela imetolewa, halafu akukwambia, haukujua, tayari ushaanza kuona huyu sasa sio mwaminifu, hii setup inaweza isiwe sawa. Unaweza ukamwambia bana, mbona kuna hela hii imetoka, afu mimi sijui, hivi na hivi na hivi na hivi, utasikiliza alafu utasema okay sawa. Mtu akishaonyesha chembe chembe za kutokuwa mwaminifu kwenye zile pesa, ndo unabadilisha pale. Kwa hiyo umekuta mtu hivyo, sawa, haya kuna hela imetoka, alafu hakukwambia, lazima umuulize, unamuuliza akuelezee, lakini pale tayari unakuwa unaanza kuweka kawasiwasi fulani. Haimaanishi pale pale ndo ubadilishe ile setup, lakini unaanza kuwa unajua kwamba okay, huyu mtu labda
Ile na hili
aswaswa kama yale matumizi ulikuwa huyajui. Kwa sababu kumbuka, mkishakuwa wanandoa, mkishakuwa couple, ni muhimu matumizi, yani yale malengo ya kifedha muwe mnayashare. Kwa labda mwanzo wa mwaka mnakaa mnasema mwaka huu tuna lengo hili na hili na hili, tuna biashara hii, tuna uwekezaji huu, tuna majukumu haya tunahitaji kuyakava, yatahitajika siku hii na hii na hii, labda mwezi huu tarehe fulani, mwezi huu tarehe fulani, mwezi huu tarehe fulani. Vipato vyetu mnaangalia, okay, kwa kipato hiki kitasaidia au tutakuwa tunafanya hivi hivi ili ikifika kipindi hichi tuwe tuna hizi pesa. Kwa kama amezitoa alafu ameenda kufanyia kitu kingine ambacho ni nje ya makubaliano, bila kukushirikisha, bila nyie kukubaliana upya, hapo tayari anaanza kuleta tabia ambazo zinaweza zikawaletea changamoto kwa mbele.
ya makubaliano.
Kwa hiyo unaanza tu kujua taratibu, unaanza kumrekebisha, kumwelimisha taratibu taratibu, inawezekana akaja akarekebishika. Lakini ukiona imefika situation ambayo kidogo imekuwa ngumu, then mnabadilisha utaratibu kwamba sasa hii account isiwe tu mtu yoyote assign, lazima wote tu sign ili kitu kitoke, ili kuweza kucontrol hayo matumizi.
Yeah.
Umeona hivyo? Na kwa sababu nimeongelea account, hem tuongelee basi setup nzuri ni ipi, au kuna setup gani zinaweza zikafanyika. Kwa hiyo kuna
Yeah, tukiwa na hiyo joint, mi siwezi kuwa na yako.
Aha, ndo hapo sasa tunapokuja. Kwa hiyo kuna setup ziko hizi tatu.
Tatu.
Setup ya kwanza ni kila mtu anakuwa na akaunti yake. Kila mtu anakuwa na akaunti yake, mapato yake yanaingia kwenye akaunti yake moja kwa moja, na mnapeana majukumu kwamba bwana, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki. Sawa eh? Kwa labda baba atalipa kodi, sijui atalipa ada za watoto shule, sijui nini, labda mama atanunua chakula, vyovyote vile mtakavyopeana hayo majukumu. Kwa kila mtu anafanya.
Lakini unakuwa unajua huyu anapata shilingi ngapi.
Sasa mshafanya separate. Inawezekana usijue, inawezekana mkashare, inawezekana mkishare ni vizuri zaidi. Kwa sababu kumbuka, mkishakuwa kwenye ndoa, mkishakuwa partners, mnataka kila kitu kiwe wazi.
Yes.
Kwa mkiweza kuwa mna share, zikishaanza kuwa separate ni vigumu sasa wewe kujua kila kitu. Kwa mwenzako kama ana kipato kimeingia alafu hataki akwambie, ni rahisi wewe kutojua kwa sababu sasa mna separate accounts.
Hautajua.
Umeona hivyo? Labda wewe una access ya account yake.
Alafu pia wasiwasi wangu hapo kwenye mi niwe na yangu wewe na yako. What if ukanipa majukumu ambayo hayako ndani ya uwezo wangu?
Aha, sasa hivyo wakati mna set up pale mnapeana majukumu, lazima muangalie Muangalie uwezo wa mtu. Uwezo ukampa mtu jukumu ambalo hana uwezo nalo. Ingawapo itakuwa changamoto kwenye sehemu nyingine. Unaweza kukuta mwanaume yeye anatengeneza hela kidogo, alafu umempa jukumu kubwa zaidi.
Eh, ndo hapo sasa.
Umeona hivyo? Ehe, kwa hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana mkajua yale majukumu ambayo mnayo. Umeona hivyo?
Yeah.
Na ukishajua ni okay, sio tu majukumu. Wakati mnapeana majukumu, mwe mmeangalia uwezo wa yule mtu. Umeona? Kwa hiyo hautapewa majukumu ambayo au hatutegemee upate majukumu ambayo yako nje ya uwezo wako.
Yako nje ya uwezo wako. Yeah.
Lakini inakuwa vigumu kidogo kuweza kujua mwenzako kimeingia kweli kiasi gani. Umeona, especially kama yeye kipato chake hakiko yani fixed. Yani kinakuja tofauti tofauti.
Yeah.
Kama kiko fixed akikwambia tu mara moja basi unakuwa unajua.
Inatosha.
Lakini kiongezeka pia inabidi akwambie tena. Kwa kama partners, sasa tumetaka yani hivyo ni kama mmechagua kuwa separate, inawezekana yani inabidi tukubali kwamba hizo hali zinaweza zikawepo.
Hapo ndo mtihani hapo sasa. Yeah. Zikatokea. Sawa.
Umeona hivyo? Kwa hivyo. Kwa hiyo hii waga ni nzuri kama unajua kuna watu wanapenda kuwa na control, eh? Yani awe na control ya fedha zake.
Yes. Yeah.
Kwa wale ambao wanapenda kuwa na control, hii setup inaweza ikawasaidia sana. Lakini ni muhimu sana muhakikishe pia mna share hizo income zinazokuja. Alafu tukumbuke sasa wakati ikitokea sasa labda kifo kimetokea, lazima uwe yani kuna setup umeiweka ili mwenza wako aweze kuwa na access na benefits za vile ambavyo ulikuwa navyo. Kwa sababu usipoweka hiyo inawezekana ikaleta changamoto baadaye. Umenipata?
Yeah.
Kwa mfano fikiria mtu alikuwa ana kipato chake tu kinaingia wewe hujui, alafu kumbe ana mchepuko huko. Alafu amefariki, alafu mchepuko anakuja kuclaim na labda kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika na yule mchepuko, labda anajua vitu vingi labda kuliko wewe saa nyingine.
Kuliko
Umenipata? Kwa hiyo inaweza ikaleta changamoto. Kwa hiyo tuwe waangalifu kwenye hilo eneo kama tunataka kuweka vitu separate. Umeona hivyo? Kwa hiyo hiyo ni njia moja.
sawa sawa.
Alafu njia ya pili ni kuwa na joint account. Tukiwa na joint account maana yake ni mapato yetu yote yanaingia kwenye ile joint account.
Aha. Kwa hiyo hakuna wewe yako na ni moja tu.
Inaingia kwenye joint account.
Hiyo ngumu sana.
Ikishaingia kwenye joint account, sawa? Ikishaingia kwenye joint account, kuna majukumu ambayo mnayo, responsibilities. Kwa hiyo itatoka kule kwa kiwango kinachohitaji kutoka kwenda kwenye majukumu mbalimbali. Alafu pia kila mmoja anakuwa ana responsibilities zake yeye kama yeye ambazo anazifanya ambazo zinahitaji pesa. Sio kwamba kila wakati ukitaka mpaka mkae, Kwa kila mtu ana majukumu fulani ambayo yeye anayahendo pale nyumbani. Labda mama anaenda sokoni.
Lakini hela ikitoka unaiona.
Mama anaenda sokoni, anatakiwa anunue vitu. Umeona, baba labda ana shughuli za kibiashara anazozifanya ambazo zinahitaji labda mafuta au nini nini hivyo. Mama labda naye ana shughuli zake, ana biashara yake anafanya, inahitaji hiki na hiki na hiki. Kwa zile viwango vitatoka vitaenda kwa kila mtu. Sawa?
Sawa.
Aidha anaweza akawa kila mtu pia ana akaunti yake mwenyewe, lakini vipato vya kwanza vitaingia kwenye joint, vitaenda kwenye majukumu, alafu na vingine vitakuja kwenye personal account ya kila mmoja ambao sasa atafanya shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia amount inayoenda kwa kila mmoja kutokana na majukumu ambayo anayo.
Okay.
Umeona hivyo? Kwa hiyo ya pili hiyo ambayo hiyo ni joint.
Sawa. Okay.
Nyingine inaweza ikawa vyote viwili. Yaani ina part ya joint na ina part
Uwe la yako, iwe la yako, alafu tuwe na moja ya kwetu.
Wewe una yako, mimi na kama hii ya pili nilivyoelezea ni kwamba tulikuwa tuna joint alafu kila mtu alikuwa na ya kwake. Na hii ya tatu ni the same kwamba kuna joint alafu kila mtu ana ya kwake.
Eh.
Ila kwenye hii ya pili niliyotoka kuielezea ni kwamba mapato yote yanaingia kwenye joint kwanza.
Eh.
Lakini hii ya tatu mnaweza mkafanya mapato yanaingia kwa kila mmoja, alafu kutokana na majukumu niliyokuwa nayo pesa inaingia kwenye joint, alafu ndo mnafanya hizo joint expenses kutoka kwenye ile account ya joint.
Eh.
Umeona hivyo? Kwa hiyo hizo ndo setup ambazo Zipo, tunaweza kuzifanya.
Mimi nimeikubali hii ya mwisho.
Ya mwisho ndio umekubali.
Eh.
Ehe. Sasa hiyo ya mwisho, wakati mnaweka kwenye ile joint, mnaweka proportional. Mnaweza mkaset asilimia kutokana na majukumu mlikuwa nao na vipato vyenu, mna set labda asilimia kwamba bana, asilimia 50 ya vipato vyetu vyote vitaingia huku.
Ehe, hiyo ndo safi. Eh, tunaweka huku.
Kwa kama mimi natengeneza zaidi, basi inamaanisha nitaweka zaidi. Kama mke wangu anatengeneza zaidi, yeye ataweka zaidi. Umeona, kila mtu ataweka proportion. Kwa hiyo labda mke wangu anatengeneza milioni 5 kwa mwezi, inamaanisha milioni 2.5 ataingiza kwenye ile account.
Yeah,
Mimi natengeneza milioni 2, nitaingiza milioni 1.
yeah.
Umeona hivyo? Alafu joint expenses zitafanyika vile.
Zitafanyika kutokea hapo.
Yes. Now advantage ya kuwa na joint, ile setup ya pili. Actually watu wengi ambao wako kwenye ndoa na wana furaha sana ni ile ya pili, ile ya joint.
Ya vyote viingie mle.
Ehe.
Alafu
Ehe. Why? Kunakuwa kuna transparency 100%. Alafu vile vile si rahisi kuona kwamba mwenzangu ameshindwa kufanya jukumu fulani. Kwa sababu kama mimi nimepewa jukumu la kulipa ada, alafu somehow kipato changu kimeshuka, siwezi kulipa ada tena.
yeah.
Kama tuna separate na kila mtu ana majukumu yake, itaonekana mimi nimeshindwa kufanya lile jukumu.
Kutimiza majukumu yako.
Kwa hiyo nitakuja nikwambie mke wangu, hey, nimeshindwa kulipa ada. Sasa utaanza kujiuliza, huyu mbona ameshindwa? Ana mchepuko huyu au nini?
Eh,
Unaanza kujiuliza maswali, unaweza ukamuuliza yeye, kumbe wala ni situation tu imebadilika. Of course kama ana share na wewe unaweza ukawa unajua. Ndio maana ni muhimu watu wawe partners, waweze kushare, waweze kuongea situations zinazoenda, hali ni ngumu, hali ni nzuri, kuna vitu ambavyo tunavitegemea hivyo, kuna situation inakuja huko mbele ambayo itatu challenge kidogo. Vyote hivyo lazima muweze kushare. Msipofanya hivyo, mwenza wako au mtu atapata changamoto alafu mwenza wake hatamuelewa, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kwa kushtukiza, yeye hakukielewa.
yeah.
Umeona hivyo? Sasa kwenye wakati tunaongea hivi vitu vyote hivi, unajua mtu anasema ile hapana siipendi, ile naipenda. Kila mtu atakuwa tofauti. Hakuna bwana hii ndio the best. Hakuna.
Na hakuna kimoja cha wote.
Hakuna. Hakuna. Kila kitu kitafanyika kutokana na hao watu wawili. Na mimi naomba nisisitize hapa.
Yeah.
Changamoto ambayo tunao sasa hivi, tuna walimu wengi. Hii mitandao ina vitu vingi sana.
Yes. Yeah.
Tunajifunza kutoka kwa watu wengi sana. Kuna watu wanachukua experiences zao ndo wanaenda kufundisha kama ndio inatakiwa iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe ulichopitia na mme wako ni kwa sababu wewe Irene, kuna the way upo na the way yule yupo.
Yeah.
Hao watu wengine, huyo mwanamke kwenye hiyo hayo mahusiano mengine hayuko kama wewe.
Eh.
Hata kama angekuwa yupo, huyo mwanamume wake hayupo kama mme wako.
Kama yes.
Kwa haiwezekani mkawa na the same situation au solutions.
Yes. Kabisa.
Kwa tafuteni solution ambayo mnaona itawasaidia nyie kuweza kutoboa.
Kutoboa.
Lakini vile vile si kwamba solution moja mkishaichagua basi ndo basi.
Ah.
Kwa couples wanashauriwa kwamba wawe na money dates.
Ah, Kiswahili hapo tunasemaje?
Kwamba tunatoka sisi kama mke na mume, lakini tukiwa na dhumuni la kuongelea masuala ya fedha.
La kuzungumzia fedha.
So tumetoka tunaenda kula, tumetoka tuna dhumuni la kuzungumzia masuala yetu ya kifedha. Hivyo tunapeana mrejesho, na mnaweza ukaifanya hivyo kila mwezi.
Ah. Yeah.
Kila mwezi mnatoka zenu, mnaenda mnaongea masuala ya kifedha hivyo bana, hivi imekuwa hivi, imekuwa vile, naona mwezi unaokuja utakuwa mzuri au mwezi unaokuja unaweza kuwa mbaya, kwa tufanye hivi tufanye hivi.
Hiyo inawezekana kabisa. Kwanza hiyo bonge la idea kwa sababu tukiongelea nyumbani pale
Sio, tokeni kidogo. Unajua mazingira ukiyabadilisha kidogo waga yanafanya mind.
bora tuende huko. Kuna namna unaona vitu kwa utofauti.
Yes. Unadhani kwa nini pia makampuni mengi yakiwa anafanya trainings fulani, saa nyingine anawatoa watu atawapeleka kwenye hoteli fulani huko labda nje ya mji kabisa au mji mwingine kabisa, kwa sababu kwanza hana distractions akiwa huko.
Yeah.
Akiwa huko distractions ni nyingi, kuna hiki kuna kile. Kwa mnavotoka mnavoenda sehemu nyingine, especially kama mna watoto, tafuteni sehemu ambayo mtawaacha watoto, muone wawe kuna uangalizi tu mzuri, ili mkiwa huko msianze kuwaza tena watoto watoto hivyo. Kwa mnakaa pale Mnaongea masuala yenu ya kifedha, mnaweka mikakati yenu ya huo mwezi. Unajua mkiwa wawili mna nguvu sana kuliko mmoja.
Yeah. Kweli.
Ukifanya mmoja mmoja utachelewa sana kufika kwenye mafanikio. Mkiwa wawili mna nguvu sana, yaani lengo mnaweza mkalitimiza haraka.
Yeah.
Tulivyokuwa wadogo tumesoma shule, yani mtu mmoja analima shamba kwa yani eka moja labda kwa masaa 6 au kwa siku moja. Wakiwa wawili wanaweza kulima kwa muda gani? Automatically muda utapungua.
Utapungua, yeah.
Muda utapungua. Kwa hiyo mkiweza kuwork as a team hivi, muda utapungua kuweza kutimiza yale malengo, mtaachieve malengo mapema zaidi.
Pungua.
Yes.
Wow, haya. Ndoto zimeisha huko.
Zimeisha, nisubiri maswali. Lakini labda naweza nika labda cha mwisho ambacho naweza nikasema, tusiache kumwomba Mungu.
Aha.
Tusiache kumwomba Mungu kwa sababu sisi kama binadamu hatuna huo uwezo. Umeona utashi wote tunaokuwa nao, vitu vyote tunavyovifanya. Saa nyingine unafanya kitu ambacho we mwenyewe yani hauna uhakika 100% kitakuwaje.
Yeah.
Hauna uhakika 100% kitatana vipi huko mbele. Wewe mwenyewe hujui utakuwaje. Unaweza ukajiona leo labda ni mtu ambaye una uko, yani unauelewa zaidi wa mambo ya fedha, una nidhamu zaidi, lakini kumbe wewe baadaye ndio ukaja kuwa changamoto kwa mwingine.
Kivuruge.
Inawezekana kabisa.
Yeah.
Kwa lazima tumuombe Mungu sisi kama sisi, tuwaombee na wenza wetu, lakini pia lazima tuombe kama familia.
Yes.
Lazima tuombe kama familia.
Tuweke utaratibu wa kuomba.
Na lazima tukubaliane. Unajua kuna vitu vya msingi vya kukubaliana kama wanandoa haswa, kama shule za kuwapeleka watoto, sehemu ambazo mtaishi.
Yes.
Umeona hivyo Zote hizo lazima muwe mna hizo conversation, kwa sababu ni vitu ambavyo vitawagharimu kwenye maisha yenu in terms of pesa.
Yes. Zote zina impact.
Kwa lazima muwe mmesha discuss, mimi nataka watoto wangu wasome shule zipi kwa sababu gani. Na simaanishi kwamba hamtakuwa na mvutano hapa na pale, utakuwepo tu.
Utakuwepo.
Lakini ndo maana lazima tumuhusishe Mungu, tuweze kuhakikisha anatupa ile busara ya kuhakikisha kwamba na hekima ya kuhakikisha kwamba wakati tuna discuss hivi vitu bado tuelewane, umeona, tuwe wamoja, tuweze yani chochote kinachotokea kiendelee kutuunganisha.
Tuelewane. Yeah.
Unajua kwenye mvutano, kwenye mfarakano haimaanishi kwamba siku zote inaenda kuvunja, lakini saa nyingine inaenda kuunganisha. Mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, watu mkishapigana, nyie mliopigana mnaheshimiana zaidi. Kwa mpigani tena, kwa sababu unajua huyu anaweza kanitandika huyu. Umeona, ana uwezo wa kunitandika. Kwa hiyo mnaheshimiana. Umeona hivyo. Kwa hiyo hata huku pia saa nyingine mtafutana, lakini heshima iendelee kuwepo. Umeona, heshima iendelee kuwepo, upendo uendelee kuwepo, kwa sababu mmeshaamua kuwa wanandoa, mmeshaamua kuwa mmoja.
Pamoja.
Na ndoa ya Kikristo ni mpaka kifo tenganishe.
Kitutenganishe.
Kwa upo naye huyo ndio chaguo lako.
Alright, nataka nikuulize swali la mwisho Edmund.
Ndio.
Nataka uongelee athari za mwanaume kuchepuka kifedha. Yaani huyu mwanaume anachepuka ni mhongaji mzuri sana. Yaani anahonga yani. Yaani anahonga kweli kweli yani. Mke wake huko analalamika, huyu ananiachia 2000 kila siku, sijui nini. Lakini kinachopelekwa kwa mchepuko ni kinono zaidi. Athari zinazompata huyu mwanaume kifedha ni zipi? Au unamshauri?
Okay. Sasa swali lako kidogo gumu. Okay, tukiongelea kuchepuka kifedha. Sawa? Mimi nadhani tuangalie pande zote. Sio tu lazima mwanaume ndo achepuke kifedha. Lakini tutaongelea yes, tuongelee pande zote mbili. Sio lazima iwe pande moja. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anachepuka kifedha, kumbuka mwanzo tuliongelea ile tunaita financial infidelity.
Ndio.
Maana yake ni kwamba mwenza wako akijua feeling atakayoipata, na hapa ala tuongelee kwamba ana mwanamke mwingine kwanza, yani ana matumizi fulani ambayo mwenzake hayajui kwanza. Kwa feeling atakayoipata ni kama ile ile atakayoipata kama mwenza wake ana mahusiano na mtu mwingine.
Yes.
Sawa, hiyo nilishaiongea hapo mwanzo.
Yeah.
Sawa. Sasa Akigundua kwamba una mchepuko na pesa unapeleka kule, ni effect mara hizi mbili, mara mbili, kwa sababu kweli una mtu kwa umechepuka kihali ya kawaida tulioizoea, na umechepuka kifedha pia, kwa sababu kuna matumizi ambayo unayapeleka kule ambayo yeye hayajui.
Mara mbili.
Na yani ilivyo mchepuko waga yani mchepuko sijui waga ina mambo gani, lakini mchepuko waga ni tofauti na nyumbani. Unajua nyumbani ni nyumbani tu, unajua hapa nitarudi, huyu ni mke wangu, niko naye kila siku. Lakini kitu kwanza kilichokupeleka kwa mchepuko kinakufanya hata akili yako isiwe inafikiria sawa. Kwa hiyo unaweza ukapeleka hata mshahara wote kwa mchepuko, sababu haufikirii sawa ukiwa kule.
Sawa sawa. Yeah.
Na mara nyingi watu wanaendaga kwa mchepuko kutafuta tu vitu vidogo ambavyo anaona kama huku amekosa, anaamini kule vipo na atapata, kwa sababu si ule ni mchepuko.
Umevikosa.
Lakini siku yule angekuwa ndio mke au ndio mume, anaanza kuona changamoto zake. Lakini akiwa mchepuko hawezi kuziona.
Yeah. Huwezi kuona.
Yeye anaenda tu kwa vile ambavyo anaviona, anavimisi huku nyumbani. Umeona? Kwa mwenzake akijua anachepuka, ana mtu mwingine, lakini vile vile na anamgharamia. Kuna watu tunasikia anasomesha, amemjengea nyumba, amemnunulia gari.
Ehe.
Sasa huku tuna struggle, kuna malengo yetu tumeshindwa kuyatimiza kama familia, lakini wewe unapeleka kule. Hiyo ina athari kubwa sana, kwa sababu yani inabidi umuombe sana Mungu mwenza wako aweze kukuelewa, aweze kukusamea. Actually aweze kukuelewa, sijui kama anaweza kukuelewa, lakini aweze kukusamea na wewe uweze kujirekebisha. Yes, kwa hiyo akijua athari zake ni kwanza hatakuamini tena. Yani itakuwa ngumu yeye kuweza kukuamini tena. Umeona hivyo. Kwa hiyo mtaanza kufanya vitu kama tena sio partners, na yeye ataacha kukuambia na kukuhusisha kwenye mambo yake. Umeona? Kwa hiyo na pia inaweza kapelekea mpaka kwenye divorce au kuachana au kutengana. Umeona? Inaweza kapelekea huko. Na wewe jiulize tu, ikitokea hivyo wewe itakusaidia kwenye maisha yako au itakurudisha nyuma? Mara nyingi utakuta itakurudisha nyuma.
Nyuma. Yeah.
Umeona hivyo? Na mara nyingi mchepuko waga yuko pale kwa ajili tu ya kitu fulani. Naelewa wengine unakuta labda kweli ni penzi la kweli, ana upendo kweli, lakini mara nyingi ni kwamba tu kuna kitu anataka. Kikiisha kile kitu, kikiacha kuja, yani anaondoka. Umeona? Kwa unabaki wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa ni vitu vya kuviangalia ili tuweze kwenda vizuri. Yeah.
Haya jamani, huyo anaitwa Edmund Munyagi, tulikuwa naye hapa atunyooshe kidogo kwenye masuala ya fedha. Nakushukuru sana kwa muda wako uliochukua kuangalia kipindi hiki. Edmund, tupe mawasiliano au social media zako, mtu akikuhitaji faster faster hapo akupate.
Ndio. Naweza kunipataje? Sawa.
Yes.
Asante sana. Mimi nitaomba nitoe tu social media accounts zangu kwa sababu ni rahisi kunipata hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ukihitaji kunipata nenda kwenye Instagram. Yaani hapo ndio kila kitu. Ukifika hapo umeshafika. Nenda kwenye Instagram alafu unaweza ka search Edmund Munyagi au @EK Munyagi. Ukiipata hiyo account utanifollow, na pale kwenye bio kuna link ya kwenda kwenye account ambayo ni ya kampuni au account ambayo inaongelea haswa masuala ya kifedha ya Let's Talk Finance.
Masuala ya fedha.
Kwa hiyo utaiclick pale ifollow na hiyo pia. Kwa hiyo ukisha follow hizo mbili basi utaweza kupata taarifa za events mbalimbali zinazofanyika, utaweza kupata yani zile misemo mbalimbali ambayo inatujenga kwenye masuala ya kifedha. Kwa karibuni sana, tuendelee kujifunza kwa sababu elimu ya fedha ni ya msingi sana. Mimi nasemaga hata mtoto anavyokuwa anahitaji elimu kuu mbili. Moja ya imani, mbili ya fedha.
Ya fedha
Nyingine ni standard tu, itakuja tu itamsaidia. Kwa hiyo akiwa na hizo mbili anakuwa yuko vizuri.
anakuwa ameenda vizuri.
Kwa sisi tujijenge pia, kwa sababu hatukuzipata hizi elimu tukiwa wadogo, ni muhimu tuzipate tukiwa wakubwa. Tusiache kujifunza, tusome vitabu, tuangalie YouTube videos ambazo zinaelezea ya mambo, na tunajaribu kuweka content nyingi za Kiswahili ili tuweze kupata elimu ya kutosha ambayo inaweza kumfikia kila Mtanzania, kwa sababu ukiangalia elimu Yani hizi elimu nyingi imekuwa ikitolewa kwa lugha ya Kiingereza, kwa kuna watu ambao wanakuwa wanakosa kuipata hiyo elimu. Kwa tutaendelea kushare na nyie, kwa hiyo karibuni sana kuendelea kujifunza, na I hope tutaonana tena kwenye mada nyingine siku nyingine. Asante sana.
Oh yeah, oh yeah. Hilo ndo la msingi. Haya jamani, nakushukuru sana kwa kunivumilia na sauti yangu hii imebanwa na mafua kweli kweli. Yaani hapa nilitamani hata nikatishe kipindi ili mambo yasiende, lakini imebidi nifanye mpaka mwisho ili niweze kukupa kilicho bora wewe unayetutazama sasa hivi. Kwa asanteni sana. Mimi natumia Irene Kamugisha underscore Instagram, TikTok natumia Irene Kamugisha. Njoo na concern yako kwenye DM kule na kuhakikishia nitakuletea mtu hapa atafundisha na utafurahia. Tukutane tena kwenye episode nyingine. Asante.